Yes. How are you? Niaje? Leo tuko na tunamalizia hao wanawake wanasema wanatupea story leo. Huku kuna kila kitu, si ndio? Soda haijafika bado.
Jafika bwana.
Wewe najua ushaanza kunirecord. Unipeange space. Utakangi nipumue. Hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. Behind the camera, one and only Nam TV. Na Nam TV welcome as na mimi na ku appreciate, nasema thank you. I think one day one time brand yetu pia itagrow na itakuwa kubwa.
Hiyo ndio dream.
Na pia sisi tunaomba Mungu igrow na ikue kubwa na pia yako igrow na ikue kubwa. Usiogope kuleta brand yako hapa. Ongea na mafansi wetu hapa. Sasa wanakujua, they will support you fully.
Yes.
Umeelewa Nam TV?
Kabisa.
Na today this is the only channel yenye sasa tuko na show. Show zinatamba kutamba. And this is the only channel that we don't do what?
We don't script anything.
We don't script anything. Mtu anakuja hapa anasema, oh, Kito, we don't do anything. We are here to teach you kuishi kwa marriage, kuishi kwa ndoa, kuacha kunyanyaswa, kuacha kublemiana.
Yeah.
Kublemiana. So the show of today is the only show tunataka kuja kuangalia what is the reason that bring 1 minute man. Ati mzee wangu ni 1 minute man.
Oh.
Ati oh, mwanamke wangu hapendi kunipea. Oh, mzee wangu haezi enda dakika 2. Tunataka tujue hiyo dakika 2 inatokana na wapi. Mbona mzee anaenda dakika 2 na wakati aliumbwa hakuwa anaenda dakika 2?
Kidogo kidogo akona jembe ndogo.
Akona jembe ndogo. Tunataka tuangalie hii jembe ndogo na jembe kubwa zote zinalima the same ama kuna ule wa tofauti wa kubwa na ndogo.
But mimi najua kitu moja. Waswahili wanasema mchague jembe.
Si mkulima. Jembe yako ikuwe kubwa ikuwe ndogo, mja kwa jembe si mkulima. And today I have in the show and siko peke yangu, me it's your boy Kito here and huyu madam anajitanga Magia Magi.
Nimesahau jina sijui.
Huyo hiyo jina na Dina mwenyewe. Dina the lady mwenye alisema kila nataka kunikula. So we are here and tunataka waingie na wakuje, waite wakuje watupee hii mambo. Mbona mwanaume aende shoti moja? Na hata mimi niko na majibu naweza taka kuwajibu. Mbona mwanaume aende shoti moja?
Hello, madam.
Mwanaume hawezi enda shoti. Shida iko mahali. Mwingine akasema tupe ndio wale wanaingia, tupe wanadada wanaingia. Mwingine akasema ati kuna makosa.
Madam,
Huh?
Ah, acha mngoje hivi.
Yes, how are you?
I'm beauty.
Kuja hivi. I'm fine.
Tunaweza pita hivi bye.
Mnapita before afika hapo unatupea 360.
Wanasimama hapo.
Simameni hapa. We want 360.
Hi.
360.
Hi.
Hi big dude.
Umekula chapati? Zunguka hivi. Zunguka kuja hivi.
Leo nataka tano.
Sasa tuende tupite.
Hapa.
Kwanza. Mnaharakisha mwendo hapo.
360. Amekupea 360.
Before anything sisi tunasemanga, hebu salimia watu kwanza.
Hello guys, how are you?
I'm fine. Oh, sijakupea mic.
We
So hii mic nitakuwekea hapa. Nimeshika mahali safi. Hiyo mic itakaa hapa. Haya, salimiana.
Peana pia huko kwa mwingine.
Hello, hello guys. How are you? We're here.
You are here. Haya, pia wewe hello guys.
We are here.
Salimiane.
Hello guys. We are back again with mambo moto moto.
We are back. Haya, karibuni, karibuni, karibuni.
Wacha nipigie 360.
Si, 360.
Haya, ya, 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 ya.
Ah ah, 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 mimi sipigi.
Haya basi.
Ah, no no no.
Huyu amekataa
Ndio hiyo.
Amtaki hiyo ndo
360.
Ah.
nikisema salimia watu ni 360. Haya, Dina.
Nimewapea.
Funga hiyo mlango, huwezi kuja kwa mlango. Funga mlango.
Jesus.
Director anajua mambo yao. Haya, Dina unakaa wapi?
Acha keti karibu na mwenye anamtaka.
Nikae hapa Mike.
Mimi na wewe unitaki.
Wewe unamtaka.
Mtaka na mtakiwa.
Mtaki.
Wewe unitaki.
Humtaki.
Mimi tutajua baadaye.
So kama anakaa karibu na mimi, mimi nitakunyang'anya hii.
Eh.
Aidha niingize mkono nitoe ama unitolee.
Nakutolea.
Choose one. Na unatangulia kutoa ya ndani kwanza.
Nakutolea.
Mtu anatangulianga ya ndani ndio atoe ya juu. So tangulia ya ndani. Umetoa ya ndani?
Eh, nike.
Haya, nipe.
Ati ya ndani.
Ni nini hiyo ya ndani inatolewa?
Yeah?
Eh.
Ni nini hiyo ya ndani inatolewa?
Ya ndani nataka kuiweka hapa na tutumie wote. Ya ndani. Kuna kiti ya ndani.
Ya ndani nini ya ndani inatolewa?
Kuna kiti ya ndani ya fight. Sasa shika hii. Venye ikiwa hivi. Weka hapa. Ikiwa hapo hivyo tunatumia na wewe. Umeelewa?
Ndivyo.
Ikiwa hapo tunatumia na wewe. Sasa mambo moto moto.
Oh.
Salimia mafans mseme hi.
Hi fans.
Hi guys.
Hi girls.
Hi cousins.
Hi cousins. Hi guys. So my people, my true fan, we have come back again na tumekuja leo mjadala tunataka tuangalie. Tunataka kuangalia kuhusu mbona mtu aende 1 minute man.
Ama mtaita maswala nyeti.
Tunataka tujue mbona mwanaume aende shot moja. Shot moja ni 1 minute, hata shot moja si 1 minute man. Yaani kuna ule tu akitumbukia hivi anamwaga maji, si ndio?
Anamwaga.
Anamwaga maji, anamwagama. So we want to improve on this show, we improve also on language. Kama tunakuudhi mahali una comment ama unanipigia namba iko kwa screen pale uniambie Kito, improve on this, improve on this and improve on this. And that's why here sisi wenyewe wote tunazidi kufanyaje. Okay, pia we naomba utoe hiyo pale. Weka hapo katikati. Wewe naweza kutolea.
Kwa nini akiwa hapa? Mtolee nani?
Oh, by the way.
Ukiwa hapa, hebu atupe masharti tuone.
Kwani yeye ni nani?
Haya, nataka tu kuguzaguza kila mahali.
Yani kuguzaguza
Yaani akiwa hapa kama mwanamke wa kutoa, sio akiwa hapa kama wangu.
kutoa kumtoa anamaanisha.
Akiwa hapa.
Kwani mimi ni
Oh, so mimi nimedhani unasema atatoa aja akiwa hapa kama wangu.
Hapana, nimemaanisha si yuko hapa. Wewe kwa nini unataka kunitoa?
Ai jamani.
Ai, unarukilia mambo jameni.
Acha ni give up. So my people, mko sawa?
Tuko sawa.
Tuko sawa.
You good?
We are good.
Nataka tuanze saidia huyo. Watu wasiokujua unaitwa nani? Kwa sababu hata jina yako inanichanganya. Unaitwa nani kwa kamera?
Mimi naitwa Becky ama Mama Shilar.
Becky, Becky. Ama Mashila, ama Shila Shila. Unaitwa nani?
Sheila.
Naitwa Dina.
Dina. Unaitwa Dina ama Dina?
Hey. Dina.
Dina ama Dina?
Naitwa Dina.
Ama Dina ama Dina.
Hey.
So Dina, Dina, we are here na mamake Shilar. Leo tuko na mjadala kidogo. Tunataka tuangalie unyanyasaji.
Yeah.
Unyanyasaji wa mapenzi. Unyanyasaji wa mapenzi wakati ambapo utapata mwanaume wako unajipata unasema anaenda 1 minute man, 30 seconds man. Na mimi ningependa kujua tunakaa nayo na tunakaa up na solution. Si ni kweli? What might be the reason? Umesema ulikuwa na mwanaume, si ndio?
Yeah.
Umejipata kwa kiwango cha mwanaume mwenye hawezi kuridhisha.
Na mimi sijaijipata lakini neza elaborate, neza sema. But hiyo ya mwanaume kuja hizo sekunde kiasi, it's psychologically. It doesn't have to do with physically venye yuko.
Psychologically, mentally.
Hapana, ni yeye mwanaume kivyake, yeye mwenyewe hakujiprepare ndiye afike hapo akijua anaenda wapi. Yeah.
So kuna ule mwanaume mwenye anaweza panda hapo kama hajajua ana hafu kwenda hapo.
Kuna wale tu wako tu hapo amalize kazi yake aende.
Ndio sasa nyinyi mnatukoseanga sisi kama wanaume. Sasa hapo ndo umekuja kwa point vizuri. Unatukoseanga sisi, nyinyi wanawake mnatukosea sisi kama wanaume. Wanaume hamtaka, wanawake hamtakangi kuulizwa ngo. Hamtaki. We umepanga date na bwana yako, chali yako. Dina, nataka kuambia hapa mambo usikie. Unajuaje nang'ang'ana siku moja, ipo siku. Unaonanga sometimes sisi as we men, pia mademu huwa mna treat vibaya sana. An example, we ni wangu ama we ni wangu, si ndio? So tumeongea ongea. Hapo ndo unaonanga pia shida ya mwanaume pia ana hafu kujipanga. Mtu amekuuliza vizuri, babe, sasa uko aje? Niko poa. Utakuja kesho? Utakuja saa ngapi? So you ladies mnakuanga na mentality yenye haiko. Ati kwani si mimi ni wako? Lazima nikwambie masaa nitakuja ama nitakuja ama sitakuja. Mwanaume anakuulizanga hilo swali. Si eti anakuulizanga sababu eti mnasemanga eti anataka kuleta mwingine. Eti mara oh ama atoe mwenye ako naye, haikwangi hivyo. Unajua mwanaume hata kuambia maybe ati babe ndaamka nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi. Maybe huyu mtu kuna biashara anafanyanga na anataka before ukuje pia yeye amejipanga amemalizana kwa haraka. So umesema mentality, hiyo kitu iko mentality. So wewe umekuja, si ndio? Hujaniambia masaa utakuja. So kwa akili yangu sijui masaa utakuja. Na kuna kabiashara mahali nilifaa nikafanye. Na of which kabiashara akakuhusu. Umenielewa? Unajua utaingia kwa nyumba yangu mentality ikiwa imegawanyika mara mbili. Mara akili yangu iko kwa kale kabiashara, mara akili yangu iko kwako. So utapata hata kama tuko tunapelekana pelekana, lakini utapata at a certain point akili yangu bado inaruka.
Yani tena inaruka side nyingine. Umenielewa? So pia hapo ndo mentality. So, you ladies, mwanaume wako akikuuliza, "Babe, unaona kesho unakaa saa ngapi?" Usikue unafikiria eti maybe kuna kitu. Mwambie tu, "Babe, by 3 4 I will be there." Umenielewa? Ndio huyu mtu ataamka mapema pia yeye amalize shughuli zake kwa haraka haraka. Ndio by 3 4 anajua before madamu akuje nimemaliza kila kitu na akili yangu iko wapi? Iko kwake. Hapo ndo pa mentality. Umenielewa? So sisi hatuko one minute man. Nyinyi ndo mnafanyanga tukue one minute man.
Tunajitetea sasa.
Si kujitetea, I'm very ama wanaume nimesema aje?
Wacha nikwambie. Unajitetea.
Umesema ukweli.
Hey, ama kama ni kukopa pesa niambie masa utakuja nikope mapema.
Kujitetea.
We umekuja hapo tuko mechi.
Na kama si hiyo siku peke yake, hiyo siku tumepangana, ni mazoea.
Ona cheki kidogo before uclaim hapa hivyo due to this mitambo, hebu badilisha hapo hivyo, songa hiyo side.
Oh, unataka huyu akae karibu na mimi? Wewe sema tu unaninyang'anya mrembo. Hutaki mrembo akae karibu na mimi.
Nimekupea mrembo mwingine bado.
Haya. So that is how it normally be. Umenielewa?
Itabadilishwa.
Iko tu sawa itabadilishwa ndugu yangu, acha nikubadilishe.
Badilisha.
Acha nikubadilishe, acha nikubadilishe, acha nikubadilishe, acha nikubadilishe. Nam TV nisaidie na hiyo. Nisaidie na hiyo Nam. Nam nisaidie. So tukiendelea. Sasa unaona sasa? So that is how it comes. We one minute man ama hiyo mentality kuwa na imewahi kupata aje? Tuko na free talk, you can speak, you can speak.
Yeah. Any ideas?
Like anasema ati mentality inakuwa nini? Sasa hiyo siku umepangwa ndio pekee unaenda one. Tukiongea about one minute tunamaanisha you've been doing it oftenly.
Continue.
Oh, mnasema hiyo continuous. Ah, mimi siwezi.
Umezoea. Yaani tuseme wewe ni chali yangu.
Sio ile.
Mimi siwezi fanya hiyo continuous.
Hadi siku moja utakula kikombe.
Obviously kuna siku yenyewe utapeana one minute atakuelewa leo amekuwa last
Yeah.
Hata si hata hiyo siku, kuna ile ya kwanza.
Hiyo
Ile kwanza ya kwanza. Ya kwanza we expect the less.
Ah, sasa oh, the first day une
No, not the first day.
first round.
Let me the first round.
First round.
Hiyo tunakubali. But ya pili manzee usiniangushe.
Unajua mimi sinanga round. Mimi sinanga round. Mimi tunaenda kuenda. Mimi sitadanganya.
Ama unatumiaga Viagra.
Mimi situmiangi Viagra. Mimi sinanga round ati ndaenda round ati niende round nimalize mimi niambie babe niko sawa, we maliza. That is how it is. Mmefanya madam, how are you?
I'm fine.
Wewe ukiwa na mwanaume ama ukiwa na mwanaume, swali ni do you prefer shorts or you prefer uridhike? Yeah, juu kuna mwanaume, kuna mtu uliza ati wewe unaendanga short ngapi? Wewe unaendanga short ngapi? Do you prefer shorts ama uridhike?
Naweza jiridhisha pia.
Hatujasema wewe ujiridhishe. Tuko hapa kwa mwanaume kukuridhisha.
Unajiridhisha aje? Unajipaka
Huyu anajipaka, huyu ni kinyongi.
kinyonyi.
That was not necessary.
Huyu ni kinyongi. Wewe unatakanga aje?
Hata wacha nikwambie inaweza kuwa hata mi natoshelezwa na short kama mara ngapi kwa siku, unaweza enda ngapi kwa siku. Unaona, pia hiyo ina matter, usiseme ati short ama kuridhishwa. Inakuja both ways.
Wewe unaridhishwa na nini?
Eh?
Ukiwa na mwanaume unaridhishwa na nini?
Nikiwa na mwanaume
Nini kitakufanya useme nimeridhika? Babe niko sawa, so tuende tuoge.
na nataka nisikie niko mchovu, yaani umenifanyia kazi mpaka hata siwezi kusimama.
Usingizi inakuja.
Wewe, wewe, wewe.
Usingizi inakuja.
Usingizi nakuja. So hii usingizi hukuja how unanyeshewa ama how unapelekwa.
Venye naendeshwa.
Venye unaendeshwa ndio mimi nasema mwanaume anaweza kuwa ule mwanaume anapeleka shot 20, kidogo kidogo anaosha, kidogo kidogo anaosha. Mimi ndaongea ukweli, hakuna mwanaume anaweza nyesha ama aoshe na aseme eti ataendelea. Lazima kuna ile relaxation ya kucover up the next show, so ana reducing hiyo pressure alikuwa nayo. After some like 15 minutes ndo utaona imeanza kurudi. So we niambie, we haujaridhika, yeye amenyesha ya kwanza, haujaridhika ya pili, haujaridhika tatu,
Wewe unanyesha nyesha tu.
ndio nakwambia. So the best thing according to me, mi naonanga I better give you two shots, strong two, but zime take time.
Eh. Ha, yes.
Yes, hata moja, but
Hata moja, hata
Yes.
ime take time bro. Tumetembea hapo, kichwa imeangalia huku, tumepinduka tukaiangalisha huku, we nao ukapinduka ukaangalia huku, but ni moja.
Moja.
Umenielewa? Sasa tukikuja hapa kwa one minute man, according to you, we unaweza ibeba aje?
One minute.
Yeah?
It depends.
How?
Kuna wale watu wenye kwanza, kama wale watu tumia madawa za kulevya, ama tuseme umetumia hizi vitu zinaitwa aje?
Jaba.
Titan gel.
Titan ndo nini?
Hii ya kurefusha kitu.
Unaomba simu zote zikuwe vibration.
Titan gel, by that Titan gel yenye mtu anaona like kitu yangu ni kidogo, haiwezi ridhisha, so anapaka hiyo mafuta anarefusha.
Inakuwa mzito.
Ina break muscles.
So inakuwa
Sasa ni kubwa lakini ni kama mkia.
Umesikia hiyo point? Ni kubwa lakini
Lakini haifanyi venye inafaa.
Ni tambi.
Wacha nikwambie sasa, mimi leo ndo niko naongea. Ukiwa na swali unaniuliza na pia mimi nikiwa na swali nakuuliza. What do you think? Wewe umesema one minute inakuja kulingana na mentality, how you prepare yourself, si ndio?
Madawa, sasa, madawa.
Madawa au that is, wewe inakujaje?
Hiyo ya one minute man. Tuseme mi naweza sema psychologically au wanaume wa one minute. Sasa
Inakuja aje kiwewe? Huyu amesema how you prepare mentality, sijui bla bla madawa. We, what do you think ndio mimi niwaambie how inaweza kuja kwa watu wengine. We inakuja aje kiwewe?
Pia inaweza kujia na feelings za huo mwanaume towards the woman.
Feelings za mwanaume. Towards the woman, si ndio?
Yeah, 'cause unaweza pata huo mwanaume ana feelings za huo dem.
Ana feelings za huo dem, si ni kweli?
Anataka amalizane aondokee.
Aondokee.
Unaona like kuna penye part yenye wanaume wanasemanga anafikiria ex wake ndio afanye Yeah, Yeah, so unapata anafikiria juu ana feelings Unapata
Ikuje. That is the best idea. za huyu. Unajua women we are very different.
Yeah.
Na sisi tunaongeanga vitu. Unajua mwanaume anaweza kulala na wewe na feelings za mtu mwingine.
Yeah, I know.
Umeijua hivyo?
Kwa kitanda huwa mna multitask.
Tuseme tusiongee mtu hayuko. Mimi nataka huyu. Lakini hajanipea.
Lakini mimi nimekuwa nimejioffer.
Hajanipea, lakini wewe umejioffer. So mimi naweza kunyorosha na feelings za huyu, of which hazitadumu. So nikifunga macho naona huyu. Lakini nikifungua ni wewe.
Wewe.
So unapata nikikuangalia Sio hivyo ndo nakwambia how it normally be, that is how one minute inakuja.
Ni mashetani.
Mwanaume lazima akuwa amecreate feelings kwako. Kama hana feelings kwako itakuwa one minute man.
Na pia na pia kama mwanamke kuna part pia si uplay juu hiyo withdraw ya polepole.
Another Ikuje.
Unapata mimi kazi yangu naendanga tu pa nakaa hivi.
Pa.
Wewe maliza
Mimi niende. Maliza unifunike.
Yeah, hiyo pia inachangia.
Maliza ufanye aje. So this thing
Unaona sasa mwanaume anakuwa na hiyo mentality ya ah, huyu hata nikifanya hivi hata Wacha tu nifanye cause ni wangu, aridhike asiridhike, bora I played my part, inaisha hivyo.
Nothing. Okay. Then another thing, it normally leads to one minute man. You ladies mnatukoseanga.
Na nini?
Nikwambie kitu mnatukosea. Kama uko na point yako support. I'm supporting my points. Ni ukweli ama ni uongo? Dina, I'm supporting my points. If you have your points there, support your point. Sisi nyinyi mnakujanga kwetu. Hatukatai ama mimi niko kwako. Always ladies wanajipenda sana. Ladies they love sijui themselves. Wewe tuko na wewe kwa nyumba, si ndio? Mimi nimejikaza, nimekuona hapo ukipika chakula. Mimi nimekuja nimekukuza kuza. Hey, babe ni aje? Wewe unaanza kuniambia niwaachilie. Mimi I'm trying to create the feeling, si ndio?
Tukipika.
So utafanyaje?
Tukipika.
Kwani mapenzi inakuanga na mahali na hakuna mahali?
Sasa sufuria ikiungua.
Sufuria iungue tena aje?
No, kuna ile umeona like anakata nyanya utamshika. But sasa anapika na wewe uko hapo. Na kuna mwenye ukiguza tu matiti hivi. Ushaenda kwa kitanda.
Hata mimi unaona mwanaume mzuri hata ukipika hata beta mzime gas. Hata kama ulikuwa unakoroga, hata kama ulikuwa unagoroka, kama hata ulikuwa unagoroka hivi iko sawa ndugu yangu. Hata kama ulikuwa unagoroka hivi, wacha hiyo kitu zima, malizana. Kwa sababu hapo ndo feelings zimekuja.
So ulikuwa unataka tuzime.
Siku gani?
No, like nasema ulikuwa unataka tuzime.
Oh. Hey.
Oh, umejishindia mtu wewe pia.
Hey, jamani.
No, hakuna mtu amejishindia mtu hapa.
Umejishindia mtu. Umejishindia.
Sasa ndo mimi unaona inakuanga hivi when you receive the person, wanawake nimesema mnatukosea, mnatukosea hivi. The time mwanaume anataka usikue wewe ndo unataka. Umenielewa? Utapata mwanaume amejikaza. Acha nikuelezee vizuri. One minute man sasa venye inakuja. Mwanaume anataka. Wakati mwanaume anakushika, respond.
Unaona? The good thing inakujanga hapa hivi, wakati mimi nakushika hivi, hata wewe nishike. Nikiteremka teremka. Umenielewa? Nikipanda panda. Hapo ndo kila mtu anajipata ako hivi. Hapa ikifika 50%, hapa iko 50%. Hapa ikifika 60, hapa 60. So temperature zote zinapanda at the same time, the same time, the same time. Zikifika 100 zina collide 100%. Hapo mkiingia 3 hours. Full voltage 3 hours. Lakini mimi nang'ang'ana na wewe nawe uko hapa kwa simu. Babe, shika hapa kidogo. Babe, shika hapa kwanza.
Shika.
Wacha niambie Njeri kwanza anianulie nguo. Njeri, si unianulie nguo. Babe, shika. Nianulie. You are creating feelings, mimi zinaanza kupotea. Umenielewa? Zinaanza kupotea. Juu naona is like you are not enjoying. Umenielewa? You are not. So unaona hata kama mimi nilikuwa niko fiti, utaona nitaanza kulegea. So my intention itakuwa wacha ni mwage niondoke.
Umalizane na yeye juu
Ushanivunja, unaona? Ushanivunja.
Na the same way mnyi mko hivyo, pia si tuko hivyo. The same way.
So tukisema tunaingia, ndugu yangu niongelee na huyu mzee. Ongea na yeye. Sasa ukiona tumeingia kwa hiyo mambo, ukitaka mwanaume wako akuridhishe, unaona kama simu yako unaonanga ina disturb, weka tu flight mode.
Mm.
Yani ondokea, ridhisha mwenzako, maliza talk, rudisha, maliza, rudisha. Hapo utakuwa unalinda pia ndoa yako. One minute man itaisha. Hizi vitu nakuanga nipe nikupe, but kama nakupa na haupokei, kumbuka nitachoka kukupea. Cause narusha zinaenda hazipokelewi. So mi ndaona hata wewe hata mtu mkitaka kupigana na mtu ule mtu mimi nimekuja kukupiga, si ni ukweli? But mi nafika wewe umenyamaza tu, mi ndakuwa na nguvu za kukupiga wapi?
Haya.
Sindafika. Lakini mi nikifika nakwambia nitakupiga, unaniambia nipige, nipige, nakwambia nitakupiga wewe, si unipige pia unaamka, utapata nimekupea kofi.
Anamshika.
Lakini nikikuja sasa, response towards something, it normally make it happen. Umenielewa? So that how it normally be.
Mm.
Mimi kama mimi tumai kuwa na wewe, usiende hapo nje uniongelea ati mimi ni one minute man. First thing, mimi ni one minute man. Ni nini ulifanya nikakuwa one minute man? Did you
Niko na swali. What if it was the other way round?
How?
Like it is me now as a woman, a one minute woman. Mwenye nataka tu hiyo kidogo.
Mwanamke anakuanga one minute woman.
No, ile tu nataka kidogo tu nimalizane niridhike.
Umalizane uridhike. So inakuanga hivi. When you have your person for the first days, for the beginning of for the first days, hapo ndo utalearn mwanamke wangu anapenda aje. Unaona? Utalearn mwanamke wangu anapenda aje. So hapa ndo utakuja kuona that mwanamke wangu nikienda kidogo atamaliza haraka. Na akimaliza haraka hatataka tena.
Anataka tena.
So the thing is here,
Na what if wewe unataka tena?
mimi nataka na yeye amemaliza.
Na mimi nimetosheka.
You agree with her.
Mm.
Mwambie ukiona unakaribia kumalizia niambie.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
So wakati inakuja anakaribia kumaliza anakuambia, you give her space allowance.
Mm.
Anapata kabaridi kadogo. So akipata kale kabaridi, feelings inarudi. Umenipata? You continue again.
Yeah. Mm-hmm.
Akitaka tena anakuambia tena, inarudi tena. Unaona? Until the time utaona you are satisfied, unamuuliza babe, are you satisfied? Akwambie pia mimi niko sawa. Wacha tumalizie, wacha tumalizie. So kila mtu atakuwa ako satisfied.
That's fine.
But wewe kama anakuambia anakuanga hivyo, usimchukie. Let me tell you one thing. Hiyo ndio inakuanga. Ukiona mtu anakuambia ni understand, ni ku understand. Si ni understand kwa njia zipi, but understand at every situation. Umenielewa? Understand the person while you are good, while you are low, while you are, yani understand. Kuna ule mwanamke mtajibizana kwa nyumba. Unajua first thing ukiingia kwa relationship, jaribu kuhurt mtu wako.
Ndio ujue hasira yake imefika wapi.
Umenielewa? Mimi nakuhurt by force.
Ndio ujue
Ai, nitakugombanisha.
na ukipata
Mimi nyamaza. Nione how you react. Nione how you do.
Mbona unishauti?
Yeah, I'm testing hivi. Hata mic wanasemanga mic test this, mic test this, mic test this.
Ah, mbona that is putting me in a temptation.
We test the mic if it is. How?
Sasa ndio
I'm not.
That is putting me in a temptation.
Mm.
I'm not.
That is putting me in a temptation.
Mimi ukiwa mtu wangu sahi tuseme
Yaani unataka kufanya hivyo ndio uone venye nitafanya.
Venye ndo nijue if it happens how I will control you.
Why?
Or if it happens mistake ingine ikiwa, how I will control myself. Umenielewa? Kwa sababu no need ukuwe mzuri kwa mtu muoane.
But
So wakati umemleta kwa nyumba, hujamjua vizuri truth.
Hujamjua vizuri.
Sasa wakati unamleta kwa nyumba umeamua sasa ndo lazima mabaya yata happen.
But again,
Ndo unaona utakujanga amepata amefunga viraka ameenda.
So again, kusema ati one minute man is not all about kukua umekasirika, yani bad moments. Kuna ule mtu mwenye amekuwa longing for that thing. Umeniona for months and months. You were too excited. Umefantasize.
That is a point.
Sasa ukikuja tu hivi, huyu msichana ni yule mwenye nilikuwa nataka, kishalala.
Unamaliza. Ameongea point. Women, mwanaume before kukatie. Okay, mwanaume hapendangi ati for the first time. Mwanamke huwa anapatanga ile attraction. Na mwanaume hananga constant kitu. Mwanaume ni ule mtu atakwambia anapenda machine kubwa kubwa kubwa, anapenda kibonge, anapenda shape. So okay, an example, amka usimame. Sikutumii hivyo, amka usimame na wewe amka usimame. Amka usimame.
Ah, mimi niko sawa.
Sikukombei kitu chochote.
Eh, nimesimama.
Tuko hapa na tuko na free talk. When you compare this lady and this lady, let me tell you one thing. Utapata uko na mwili ndogo, lakini Mungu hawapeani kitu same. Wewe uko na mwili ndogo, but wewe ni brown. Umenielewa? You will find this one ako na mwili kubwa but amebeba.
Yeah.
So utapata kuna mwanamke mwenye anasema mimi sipendi demu nini?
Mkubwa.
Mnono ako na body kama hii. Mimi napenda slim girl, si ndio? Lakini akiwa anapenda slim girl, utapata the same same lady amependa wewe sababu ya body, but atakwambia lakini sipendi demu chocolate, napenda mbrown.
Eh, mnakuwa na taste zenyu.
Umenielewa? So that person will cheat because of wewe uko na body fit yenye anataka, lakini the color imekuuza.
Yeah.
Sasa atakucheat na wewe juu anataka kukula brown.
Yeah, true.
Sasa umenielewa? Sasa cheating to men inakujanga at points mingi.
Sasa hiyo yote inachangia one minute man.
Sio hata pia inachangia one minute man.
Inachangia.
Kwa sababu ako na huyu lakini hakutaka kukula chocolate color, alikuwa anataka kukula brown. Sasa wacha nimalize maliza haraka, nikipata brown nitakuwa satisfied.
Anakula haraka.
You see?
Na tuseme naturally yako hivyo. Yaani aliumbwa hivyo.
Ndo nakwambia wanaume they are choosing. Wanaume ni chooser. Umenielewa? So you are the one to make your man akue amestaki na wewe.
To want it.
Wewe usiniambiange tu tumetoka mbali na bwanangu. Kwanza umemfanyia nini? Ati tumetoka mbali. Babe, nimekupea kila kitu. Unajua mwanamke akikwambia, ukisikia tu ukipata watu mahali wanatusiana. Babe, kila kitu mimi nimekufa. Ukiona demu anasema kila kitu nimekufanyia, jua alipeana.
Ni hiyo tu.
Hakuna kitu ingine.
Ni nini ingine?
Ni nini ingine?
Ati hebu hiyo part sijasikia vizuri ati.
Like unapata tu dem tu. In argument unasikia tu ni nini sijakupatia?
Nini sijakupatia?
Oh,
Na ukitoka
Babe, ni mimi nimekupea.
unamaanisha
ukitoka
Jua
hiyo love.
vizuri, kitu amepeana tu ni ile tu peke yake.
huyo alipeana.
Hakuna kitu kingine.
Kuna kitu ingine, ni hiyo tu ndio alipeana.
Na huku nje sijakupatia nini nini.
Unajua mwanamke anaonanga, babe, nini sijakupea? But there are some ladies she contribute to what. Kuna mwanamke mtaenda na yeye supermarket na kuambia babe, let me pay. Na si ati amelipa kwa ubaya. Amekula kama embe kwa barabara, babe, let me pay. Unaona? Mko kwa gari, babe, let me pay. Lakini kuna ule kwanza mkifikanga hapo wakiuliza kutoka hapa mpaka Kiambu ni ngapi? Ni so mbili. Anakuuliza, babe, sasa tutakula nini? Yaani anajifanya hajaulizwa fare ikiulizwa. Lakini kuna mwenye atasikia aseme, oh, umesema ni so moja. Oh, number let me pay.
Na kama hana, na kama hana.
Unaona? Si wote wanakuanga hawana.
Aya, kuna ma housewives bana. Ma housewives we depend on yenye inaletwa. Tutafanya aje? Aya, yenye unaleta maybe umeachiwa 300, hakuna unga, hakuna mboga, hiyo yote ndio unahesabia hapo, unapata huna hata 10 bob. Nitatoa wapi hiyo?
So, that is it. The topic was one minute man.
Yes.
So as a lady, what can we to nini tunaweza fanya to avoid mwanaume wako asikuwe na wa one minute? Maybe before uoleke kwake ama before umdate uliona hakuwa one minute. Si ni ukweli? Juu hakuna venye utaenda kwa mtu upate one minute na uendelee kuwa na yeye.
Yeah.
Sina kwanga hivyo. Before that maybe there's a time I improve. Ukaona huyu ako fit. So nataka uniambie what can we do you as ladies ndo upate mwanamke wako, mwanaume wako si one minute.
Mi kama mimi.
Dina, nataka uongee.
Oh, si
Yeah, like
Uongee, but nataka pia atupee suggestions zake.
Oh, unaona mi pangu For example, nijipate na mtu kaa huyo, siwezi mchukia.
okay.
For once mimi kukuitikia mpaka ifike in such a position, yani in such a point tuna have romance, utakuwa umeingia roho yangu mpaka unaona, nitakuwa nimekupenda. So nikipata uko hivyo, mimi nakwambia tu kweli, how do I help? Tutasaidiana aje? Unaona, mi napenda hivi na nafaa nifanyiwe hivi, na unafaa pia u foreplay, unaona, ucheze kaa wewe, ujipange, unaona, si lazima ati leo ufanye venye ulifanya jana, no.
Uimprove.
Kuna key point pia unamwambia, ebu kama leo tulifanya hii style, ebu tuone hii style yenyewe kama nitaridhi.
Nitaridhika.
Tutajaribu, tutajaribu mpaka every day tutajaribu.
You try keep on changing. By that pia the same style huwa inauza.
Yeah, na pia mentality yake inafaa niibadilishe, nijue ni nini kiini kinafanya huyu mwanaume akae hivi, kwa nini anafanya ikifika ni pale ako hivi.
Si kumwachilia tu.
Unajua kama nyi wanaume mnakuanga na depression lakini mtaki kujiongea. Unapata huyu mtu ako na mambo mingi namsumbua na hataki kunikasirisha, unaona anafanya tu acha nikafanye tu naishe hivyo. Unaona, lakini asemi iko kwa roho. Sasa nataka yani tukue open communication ikue, unaona, nikuwe free na huo mwanaume mpaka anakuwa free kuniambia mimi niko na hii kasoro, niko hivi na hivi, na mimi nimkubali, nisimchukie, nimpende hata zaidi, tutafute tu solution.
Zaidi.
Ni kama tu venye unaweza patana na a man who is impotent, unaona, huo ana uwezo wa kupatiana mtoto. Huo mtu juu ulimpenda, utamtupa kweli? Utamtupa. They always look for a solution. Hakunanga kitu haina solution. Yes.
So look for a solution.
We always look for a solution.
So I have another question for you or for any Dina or you, anyone can answer. Kama uko na mwanaume wako, uko na mwanaume wako, it's a must ye aombe ama wewe pia unaweza omba?
Thank you.
Ai, hey, ati lazima yaombe. Mi hata naiendea hata kaa juisi. Kwanza na time.
Unaiendea akiwa amelala, unaiona, unapiga piga,
Eh. Eh, anaishtukia tu. Eh, anashtukia tu. Eh, anashtukia tu.
anaota iko. So wewe si wa kungoja, ukitaka umetaka.
Anashtukia tu. No, I won't. Wacha our feelings differ. Yeye leo labda yeye anataka, kesho ni mimi. Alafu kuna hii time yetu.
So mwenye anataka apewe, mwenye anataka apewe.
Yes. Hizi vitu ni zetu wote. Ni yeye ni wangu, mimi ni wake.
Si,
Why should I, mbona nikuwe reluctant? Mimi namwambia mimi nataka. Unataka aje?
uko na mzee, uko na mzee,
Na mimi sina bwana but nataka.
na mlikosana nini kama wewe ni mromantic hivi? Ama wewe najua makosa ilifanya mkosane?
Ilikuwa too much.
Kwa nini?
Chapati. Ila
Chapati.
Chapati.
alipatwa kititi. Sasa that is the question. Unaweza endea anytime.
I go for it. He's my man.
My last question. Sitaki tuongee sana. Direct, si ndio?
Yeah.
Sitaki tuongee sana. My last question. You can answer both of you. But Diana, Dina hataki kuongea sana. My last question. You ladies, while dating, do you look for big jembe ama hata small jembe inaweza work? Do you, unajua kuna mwingine aliniambia ati Kito ama sijui ni Kito, wacha nikwambie pia sisi nilimuuliza swali, when wewe ukikatiwa na mwanaume factors gani utaconsider kuingia kwa relationship? Unajua alinijibu aje? Mi tukiongea, kitu ya kwanza nitakuwa naangalia hapo chini ya fly, nikiona kitu imefura kidogo nasema you are good to go, but nikiona natafuta tafuta, nakwambia nitakwambia. So do you look for that thing? Maybe you compare the size, the inakwanga size na length, si ni kweli? Ama size na hivyo tu, gani kuna fupi, refu, nono, slim.
Hiyo tu.
So do you compare that ama wewe unakuanga tu yani just love, ama jembe ina kwa hii kitu jembe ina matter?
Mi niulize tu hivi.
But let me tell you, like when talking about pleasure, wacha ikue like kuna mtu ako na maybe that big thing but it's not
Wake.
Working.
working. Na kuna mwenye ako na kidogo but foreplay yake iko top notch. Kuna mwenye ana, yani foreplay is all about kusatisfy the pleasure.
The pleasure.
But isikuwe ati uko na kubwa. Kuna kubwa pia inaumiza. Kuna kadogo kanajua kulima. Sasa we, una
Ama kuna kubwa inalima kubwa kubwa.
See, like foreplay is matters. Like the experience you have kwa hiyo sector. So ukiwa na foreplay yako ikiwa best, unaweza kuwa na hiyo kidogo, na sidhani kama kuna mtu ako na kidogo as much as una nini. Ndio maana na tunaonanga watu wanasema ati uko bila inches huwezi toboa. So niko like
So unajua watu wengi wanafikirianga hivi. Let me uliza swali lako.
Huyu kwanza inafaa apewe soda kwa niaba ya wanaume wote. Amesema zote ziko the same.
Zote ziko the same.
the
Okay.
Eh, alisema hivyo.
experience ndio iko sawa.
Yeah, experience.
Yeah.
Let me ask this question. Most of men or most of ladies wanasemanga, kwa mfano, Mi naweza ogopa kukukatia nikijua maybe the way you are, mzigo yangu haikutoshelezi. Maybe natafuta mdogo kama huyu. Si ni ukweli?
Yeah.
Utapata huyu ni mkubwa, mimi nitamweza. Ama siwezi huyo mkubwa. Mimi nataka huyu mdogo sababu namuweza. There's any difference?
Na pia kuna I don't think big, kwanza mi sionangi iti kuna difference between body types. Maybe that's a preference according to people. Unaweza kuwa unapenda mtoto mdogo ama mkubwa, si ndio? But pia it depends on how wewe uko.
Na pia unataka.
Kama hujiamini, endea tu kadogo. Alafu kuna utapata mdogo na akushinde. Very possible.
Utapata mkubwa na utapata mkubwa na
Na utapata mkubwa na akue sawa. Yeah. So it depends.
It depends.
Yeah.
Any question?
No, I don't have question.
Do you have any question?
No.
Hauna swali lolote?
But again, that kuna kuanga na medical issues. So I think if your partner ako na issue with that sector, you better talk to a doctor if you've mmejaribu njia zote na imeshindikana.
Medical issues. Imeshindikana.
Yeah, so you better talk to a doctor because mta find solution at the end.
Thank you.
Yeah.
My people, mimi
Like, there was a time, okay, we call that for the sake. Yeah, but hii inaenda kwa women's. Like we had some discussion with my friends. Nikuja huko tena.
Kuja huku.
Wala la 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 la.
You had wakasema
Ilikuwa ka discussion kidogo. Nikae hapa.
Kaa wewe.
Sasa kaa katikati, nikae na
Choto ni mingi ukikaa hapo katikati.
Okay. Ni swali nauliza, nataka kuuliza hawa watatujibu. Tulikuwa na discussion na mabeshte. And kuna kitu inasema ati sijui nitumie in which way. Umai kuwa mtu anakuambia ati yule ni
Oh, bah, acha mimi niulize.
Wacha niulize, swali ni yangu.
Mimi siogopi. Kama ni mtaro ita mtaro.
Sasa unapata bwana anakuambia ule ni mtaro. Wewe usiende, ule ni Sasa okay.
Ni mtaro.
Tukakuwa na hii discussion. Kuna mtu alikuwa anasema ati hii kitu inakuanga thick.
Thick.
Ati inaweza expand.
Elastic.
Kitu kaa hiyo. So alikuwa anasema hakunanga kitu kama mtaro. Ati inakuanga.
Ati wewe mwenyewe uko na ndogo.
Ati wewe mwenyewe ndio uko na ndogo.
Ati hakunanga. Hiyo inakujanga aje?
Inakujanga aje?
Inakuja aje?
We, mimi sijaiambiwa hivyo bwana.
Wewe hujai ipata mtu ameingia unaona ananing'inia.
Ai.
Miguu inafanya ifanya hivi yani
Aje sasa? Si umepata type yako na type yako imebeba kila kitu nataka.
Wewe umewahi, wacha kujificha. Umewahi pata mtu ukaona eh? Ama umewahi discussiwa mahali ukasikia umeambiwa wewe ni mtaro?
Let me tell you something.
Hata nisikie jibu.
We men use that term ku bring down women.
Yeah, exactly. Eh, can support that.
Don't ever, ever say a woman is a Kama you don't know how to do that thing, achana nayo.
Kama hawezi hawezi. Usiite mtoto
Usiwahi ita mtoto wa wenyewe mtaro.
Na hivyo. Na
Wewe sema wewe mwenyewe.
That's a way of bringing women down and me, I don't advocate.
Kama yako ni ndogo ni ndogo.
Ni ndogo.
Ndio unaona, ndio maana tuko tunasema endea yenye unawezana. Kama ni mdogo, endea mdogo.
Sasa utajuaje? Unaweza pata umeendea hiyo yako, lakini hiyo yako ndio ile ya chubui.
Hakuna, there's nothing
How do you know? No, how do you know ni hivyo ni mtaro?
Nikwambie venye hii kitu inakujanga, watu wanasema ni mtaro. Haya, nikwambie kwani venye inakujanga. This thing it normally come like this. Eh? Una msichana anapeana peana.